Katika yale ambayo tunaendelea kukujuza juu ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, moja taarifa ambayo pia imetufikia ya uhakika ni kwamba utawala wa Marekani unatazamiwa kutangaza msaada mwingine wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya dola milioni 300 siku ya Ijumaa, Reuters imesema ikinukuu vyanzo visivyojulikana. Kifurushi hiki kinatarajiwa kujumuisha roketi za miongozo GMLRS na zana za aina nyingine za silaha zitatolewa kutoka kwenye hazina Pentagon. Wakati huo huo, vyanzo vimesema shirika hilo kwamba tangazo hilo linaweza kufanywa wiki ijayo. Kwa ujumla, Marekani imetoa karibu dola bilioni 37 kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi ya Urusi nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na maafisa wengine wa Urusi wamebaini mara kwa mara hatari ya silaha zinazosafirishwa kuenea katika maeneo mengine. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov alionya kwamba uvamizi wa kijeshi wa nchi za magharibi Ukraine unatishia moja kwa moja usalama wa Ulaya na kimataifa. Kwingineko, mzozo wa Ukraine unaweza kuendelea kwa miongo kadhaa ikiwa kiini hasa cha serikali yake ya Nazi mamboleo hakitaondolewa. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amewaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake nchini Vietnam. Anasema mgogoro huu ni wa muda mrefu kwa miongo kadhaa, labda ni ukweli mpya, hali mpya maisha. Anahakika kwamba ikiwa serikali iliyopo madarakani ya Kiev itasalia madarakani, kutakuwa na tuseme miaka 3 ya suluhu, miaka 2 ya migogoro na kisha kila kitu kitarudi tena. Kiini hasa cha utawala wa Nazi mamboleo katika Kiev kinahitaji kuondolewa, aliongeza. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekutana na mjumbe maalum wa China kwa masuala ya Euro-Russian Li Hui mjini Moscow siku ya Ijumaa ili kujadili utatuzi wa migogoro ya Ukraine. Ziara Moscow ilikuwa sehemu ya ziara ya wajumbe wa China barani Ulaya ili kukuza maono yake ya upatanisho wa Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Rudenko amesema katikati ya mwezi wa Mei kwamba wazo la ziara hiyo ni kuzifahamisha nchi kuhusu mapendekezo ya China ya suluhu la kisiasa nchini Ukraine na kusikiliza maoni yao. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Urusi, Moscow inatarajia mjumbe wa China kushiriki maoni yake kutoka kwenye ziara ya Kiev na Ulaya. Ajenda ziara hiyo inajumuisha mkutano wa Li na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin. Kwa upande wa ziara ya Ulaya, mnamo Mei 16 hadi 17 Li alitembelea Kiev na kufanya mikutano tofauti na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, mkuu wa ofisi yake Andrei Yermak na waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba. Alisema nyuma wakati huo hakuna njia ya walimwengu ambayo inaweza kutumika kusuluhisha mzozo wa Ukraine na kuahidi kuwa China itajaribu kusaidia kutatua shida hiyo. Kwa upande wake, mkuu wa wafanyakazi wa ofisi ya rais wa Ukraine aliuliza Beijing kujiunga na mpango wa amani wa Zelensky. Mnamo Mei 19, mwanadiplomasia wa China alijadili suala la Ukraine na naibu waziri wa mambo ya nje wa Poland Wojciech Gerwel. Upande wa Poland ulieleza kuunga mkono mpango wa Zelensky unaoitwa amani na kueleza matumaini kwa China itaishawishi Urusi kuufuata. Kujibu, mjumbe wa Uchina alitaja ramani ya nchi yake yenye alama 12. Mjumbe maalum wa China pia alitembelea Ufaransa na Ujerumani Mei 24 mjini Paris. Alikutana na mkurugenzi wa siasa na usalama wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa Frederic Mondolon mjini Berlin. Mjumbe maalum wa China Li alifanya mazungumzo na Andreas Michaelis, waziri wa mambo ya nje wa ushirikiano wa Ujerumani. Ofisi ya mwanadiplomasia wa China ilisema kuwa Beijing inaunga mkono nia ya nchi za Ulaya kushughulikia sababu kuu za mgogoro wa Ukraine ili kutambua njia ya amani ambayo inaweza kusaidia kutambua ni nini kipaumbele cha juu na ni nini ni kipaumbele cha chini, kama pamoja na juhudi zao za kuhakikisha utulivu kwa muda mrefu katika bara la Ulaya. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning alisema chimbuko la mgogoro wa Ukraine unatokana na kuzuka kwa utata katika usimamizi wa usalama wa Ulaya. Lakini pendekezo la China katika kuadhimisha kumbukumbu ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilitoa hati yenye vipengele 12 na mapendekezo yake kuhusu utatuzi wa kisiasa wa mgogoro wa Ukraine. Hati hiyo inataka kusitishwa kwa mapigano kwa kuzingatia maslahi ya usalama ya pande zote, kutatua mgogoro wa kibinadamu, kubadilishana wafungwa kati ya Moscow na Kiev na kuachana na vikwazo vya upande mmoja bila maazimio husika ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hapo awali, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell alisema kuwa Brussels haikuchukua hatua ya China kwa uzito na iko tayari kujadili tu kile kinachoitwa mpango wa amani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Lakini upi msimamo wa Urusi? Serikali ya Urusi imerudia kusema iko tayari kufanya mazungumzo ya suluhu la mgogoro wa Ukraine. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, mazungumzo haya yanaweza kufanyika tu ikiwa maslahi na wasiwasi halali wa Urusi huzingatiwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ameashiria hatua ya kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky mwishoni mwa Septemba mwaka jana Ya kuharamisha mazungumzo yoyote na rais wa Urusi Vladimir Putin kama kikwazo kikuu cha amani. Pia aliishutumu mipango ya Zelensky ikiwa ni pamoja na matakwa yake kwamba Urusi iondoe wanajeshi katika maeneo yake mapya, ikionyesha jinsi Kiev ilivyo kinyume na ukweli. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa roketi 8 za mfumo wa roketi wa HIMARS uliotengenezwa na Marekani na kuangusha ndege 28 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamis. Nikimnukuu anasema mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imeharibu ndege 28 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani karibu na makazi ya Tokarevka katika mkoa wa Kharkov, Chervonaya Dibrova, Kreminaya, Zitlovka, Zatishnoe, Novokrasnyanka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Svetlodarskoye, Yevgenovka na Jamhuri ya Watu Donetsk, Chubarevka katika mkoa wa Zaporizhzhia na Kair katika mkoa wa Kherson. Vile vile vikosi vya Urusi vimewaangamiza takriban wanajeshi 190 wa Ukraine, magari matatu na hoza kwenye eneo la Kupiansk katika siku iliyopita. Katika mwelekeo wa Kupiansk, ndege na silaha za kundi la vita vya magharibi vilipiga vitengo vya adui kwenye maeneo karibu na makazi ya Masyu, Masyutovka, Timkovka na Kotliarovka katika mkoa wa Kharkov na Selmakovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vile vile vikosi vya Urusi vimeondoa vikundi vinne vya waasi wa Ukraine katika eneo la Kupiansk. Msemaji huyo anasema kwenye maeneo karibu na makazi ya Novomilinsk, Sinikovka katika mkoa wa Kharkov, Ivanovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Rozovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, shughuli za vikundi vinne vya uasi na upelelezi vilizuiwa. Vile vile ndege za kivita za Urusi, mizinga na mifumo mikubwa ya kurusha miale ya moto imeshambulia vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kujeruhi takriban wanajeshi 65 na mitambo mingineyo ya kivita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Raigorodka, Chervonaya Dibrova katika eneo la Lugansk People's Republic. Vile vile vikosi vya Urusi vimeangamiza takriban wanajeshi 270 wa Ukraine mapema kwenye eneo la Donetsk. Konashenkov anaripoti. Vikosi vya Urusi pia vimefuta maghala mawili ya risasi ya shambulio la 80 la jeshi la Ukraine na brigade ya 110 za mitambo karibu na makazi ya Stupochka na Avdeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Jenerali huyo aliripoti. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.